Maeneo yetu hasa hapa Ukambani, umoja wetu ndio nguvu yetu. Wanasiasa kutusiana kwa umma, kuongea vibaya, hiyo haifai. Lakini nasema ya kwamba hii ikiwa ndio mwanzo wa taifa letu la Kenya, the first founding capital of this country, I think uongozi ule ulioko hapa unahitaji ufanye uendelee na ile speed ambaye mheshimiwa hapa alikuwa ameenda nayo. Ukiangalia maendeleo ilikuwa mingi. Ukiangalia karibu kila shule, mheshimiwa aliyekuweko Dr. Munyaka alikuwa amenguzia, kuna gari, kuna maendeleo inaendelea. Munyaka alikuwa ameleta karibu close to 10 roads za lami. Sasa hii ingine inakaa miaka 2 inakuja kuisha na hatuoni kitu. So we want tushirikiane kwanza, ashirikiane na sisi kama county government na ashirikiane pia na serikali, ndio maendeleo ikuje. Na nimesikia tumepoteza opportunity hapa. National Budget Committee ilimekuja hapa na badala ya azungumze aseme tuko na Machakos University hapa ambayo inahitaji takriban almost 5 billion, we transform it to way it should. Badala ya aseme tunataka hii barabara kutoka junction kuja Machakos ikuwe dual, badala ya aseme tuko na hospitali hapa hata ipandishwe iende level 6 from level 5 na ikuwe a real referral hospital, yeye anaanza kuongea maneno ingine ambayo haieleweki. Mimi namuonya akiendelea, najua yale alifanya, najua yale anafanya, na tuko nayo, hatutasema mengi, lakini sitaki tuende hapo. Nataka tushirikiane, tukue kitu kimoja, ndio wananchi wa Machakos wasaidike. Maneno ya jinsi alichaguliwa, tunajua alikuwa MCA na tunajua hakuwa na kitu, na tunajua where he is today. He cannot account. Na nikimuuliza hata tax ulilipa hawezi sema. Mimi sio KRA, lakini hawezi sema. So hiyo maneno ya haraka haraka na hiyo kukimbia hiyo hiyo tuachane nayo. Tuweke wananchi wetu mbele ndio tufanye kazi. Akiendelea kuzungumza, akifungua mdomo yake tena, basi shauri yake, atajilaumu yeye mwenyewe. Na sitaki hiyo. Sitaki tuende hapo. Nataka akiniona na kuwa brother yake, na mimi nikimwona rafiki yangu na brother, ndio watu wa hapa wasaidike. Kushinda saa yote asubuhi, mchana, jioni unaongea tu county government. Yeye ni mheshimiwa na alitumwa huko Nairobi. Sasa ukikuja hapa na uanze kuleta kisirani nyingine kwa county government, hiyo haiwezekani hiyo. Hatutakubali. So namuomba tushirikiane tufanye kazi, kwa sababu naona very low deal nikisema hiyo. Machakos is holding the most industrious region within East and Central Africa. We need more roads. We need more infrastructure in place so that the existing business persons can continue enjoying what they are doing. Even more others can be attracted because of the infrastructure in place, which is friendly to investment. And that is how our people watasaidika. Tukiwa pamoja, tukiongea lugha moja, hakuna magari itakuwa inatoa wafanyikazi Nairobi ama kaunti zingine wanakuja kufanya hapa, alafu jioni wanarudishwa, wengine wakiletwa. Tutaongea na lugha moja ambayo wananchi wa Machakos wanasaidika. Si hizi vitu ya watu wanakaa hawaelewi kutusiana viongozi hadharani. Hiyo si sawa sawa. Tuheshimiane. Kuwe fursa hii niombe serikali kuu na pia even the Council of Governors tuketi chini na pia even our national parliament, both Senate and National Assembly. Kwa wakati huu tukilinganisha na wakati tulikuwa tunatembea ama wakati uliopita, na nikisema wakati tulikuwa tunatembea, nilikuwa nasema wakati wa mfumo wa siasa ambazo zimepita tu hivi juzi. Kenya Kwanza walikuwa wanasema watapandisha pesa ya ugatuzi kutoka asilimia iliyokuwa inapeanwa 15 to kati ya 30 na 40 asilimia. Lakini tukiona kwa sasa, ukiangalia the proposed amount ile inakuja kwa county itaenda kwa ugatuzi na ile inabaki katika serikali ya kitaifa ni kama tuko na asilimia 9 ndio inaenda kwa ugatuzi. Ukiangalia karibu 91 inabaki katika serikali kuu. Lazima watu wazungumze, viongozi wazungumze bila kufinyana, ndio tuone ya kwamba njia Fupi zaidi ya kufanya maendeleo katika taifa letu ni kupitia kwa ugatuzi, na ugatuzi utafikia kila pembe, kila kona ya taifa letu. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba tupandishe ndio maendeleo ikuwepo. Hii maneno ya one four, one four, one man one vote one shilling ni mzuri, lakini kwanza let's commit what we said, ndio kila pembe ya taifa hili ifikiwe. Tukianza kuleta huo mgao wa one man one vote one shilling, hata kuna mwingine ataleta aseme 1 meter, aongeze, alete formula yake hapo hapa Machakos tutaleta ingine, wengine pande pembe zingine za dunia zitaleta ingine, lakini pesa ikienda juu, kila county itapata pesa yake, kila ward itapata, kila village itapata, na maendeleo itapatikana ya maji, barabara, mahospitali, na wananchi wataendelea kusaidika. Tukirudi hapa